Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kipindi hiki huletwa kwako na TBA kikielezea kazi mbalimbali zinazotekelezwa na taasisi hii ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Kupitia kipindi hiki, mtazamaji anapata fursa ya kuzifahamu kazi mbalimbali zinazotekelezwa na TBA hapa nchini. Karibu sasa tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Kipindi cha leo kitajikita kuelezea ziara maalumu ya siku mbili iliyofanywa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ, Mheshimiwa Joseph Kilangi pamoja na menejimenti ya Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na TBA jijini Dodoma. Miradi hiyo inajumuisha mradi wa ujenzi wa mji wa serikali awamu ya pili katika eneo la Mtumba, mradi wa ujenzi wa nyumba 3500 za watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni, pamoja na mradi wa ujenzi wa nyumba 20 za viongozi katika eneo la Kisasa. Itakumbukwa kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilishatoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 131 kwa ajili ya ujenzi wa mji wa serikali awamu ya pili, ambapo jumla ya majengo ya ofisi za wizara 23 na taasisi mbili za serikali yanatarajia kujengwa. TBA imefanya ubunifu wa majengo yote ya mji wa serikali awamu ya pili, ambapo tayari ujenzi wake umekwisha anza. Kati ya majengo hayo 25 yanayotarajiwa kujengwa katika mji wa serikali, TBA inasimamia ujenzi wa majengo 14 kama mshauri elekezi, pamoja na kujenga jengo la ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora kama mkandarasi. Baada ya kutembelea miradi hiyo, Mheshimiwa Katibu Mkuu akaeleza lengo la ziara hiyo.
Ziara hii ni mwendelezo wa ziara mbalimbali ambazo tunazifanya kati ya Zanzibar, kwa maana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kusudio kubwa la ziara yetu ni kuimarisha mashirikiano. Tunahimizwa na viongozi wetu wa juu kwamba lazima kuweko na mashirikiano kati ya serikali zetu mbili, ya Zanzibar na ya Muungano. Kwa hiyo hilo ni jambo moja la msingi, lakini la pili, ziara yetu hii ni kuja kuona vipi TBA kwa maana Wakala wa Majengo Tanzania nini wanafanya kazi zao, kwa sababu na sisi tuna chombo kama hicho ambacho kwetu sisi tunaita ni ZBA ambao ni Wakala wa Majengo Zanzibar, na wanafanya kazi majukumu sawa sawa na TBA. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo na sisi kule tumeanzisha, hasa kwa kuzingatia kwamba awamu ya 8 tumekuja na slogan ya uchumi wa bluu kwa upande wa Zanzibar. Na uchumi wa bluu pengine kwetu wengine hapa mtakuwa hatuelewi ni nini, lakini ni kuvutia wawekezaji Zanzibar kuja kuwekeza katika maeneo yote ya uwekezaji, hasa katika masuala mazima ya bahari, ukizingatia kwamba Zanzibar ni kisiwa ambacho kimezungukwa na bahari. Sasa kwa kupitia vile utakuta miradi mingi ambayo itaanzishwa, miradi ya ujenzi wa viwanda mbalimbali, viwanda vya uvuvi, viwanda vidogo, viwanda vya kati. Lakini katika ujenzi wa viwanda hivyo, manake ZBA ambao ndio wakala majengo watakuwa wasimamizi wakubwa wa miradi hiyo. Kwa hiyo ujio wetu hapa ni kuja kuona wenzetu wanasimamia vipi, wana project vipi, wana design vipi, ili sasa na sisi tukifika kule Zanzibar tuweze kuona kwamba namna gani na sisi tuende kwa lengo lile lile la kufanikisha mustakabali mzima wa kuwa na miradi endelevu, lakini miradi ambayo yenye quality, miradi ambayo itakayovutia, yenye ujenzi wa bei nafuu, ambao lakini value of money lazima ionekane katika miradi yetu. Kwa hiyo tumekuja kujionea hivyo.
Vile vile, Mheshimiwa Katibu Mkuu akazungumzia ubunifu wa mji wa serikali uliofanywa na TBA pamoja na kuelezea matarajio yake pindi mradi huo utakapokamilika.
Tumeona kitu cha kwanza miundombinu ilivyotengenezwa. Maana tumeanza kutengeneza miundombinu ya barabara na maji na umeme kabla hata majengo. Ina maana hii inarahisisha hata process nzima ya ujenzi. Na kwa upande mwingine unaweza kuona hata gharama inaweza kupungua kwa sababu kazi itakuwa ni nyepesi, material, vifaa vitafika site kwa wakati, lakini pili hata manpower itafika kwa wakati. Lakini vingine nishukuru tu watu wengi wanajitolea. Naona mafundi wanafanya kazi kwa juhudi bila kuchoka na kuonyesha kwamba ni watu wazalendo zaidi.
Na zaidi ya yote basi wakandarasi na wao wanatumia nafasi hiyo kuweza kutumia nafasi hiyo ambayo wameaminiwa ya kupewa miradi hii. Na sisi kwa kweli tunajionea kuona kwamba kumbe kuna haja ya kukopi, ya kuiga baadhi ya mambo ambayo TBA wanafanya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru zaidi. Na kwa kweli tumejifunza mambo mengi na inanipa picha baada ya miaka miwili mitatu Dodoma itakuwa kitu kingine tofauti kabisa.
Naye kaimu mkurugenzi wa Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA, Mhandisi Kasim Al Omar, akaelezea namna TBA ilivyokamilika katika nyanja ya ukandarasi na usimamizi, hasa katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi mkubwa wa mji wa serikali.
Hii ina maana kwamba tayari TBA yuko vizuri, amejipanga katika nyanja zote. Kwenye nyanja ya ukandarasi yupo, kwenye nyanja za usimamizi yupo, ana wataalamu wote, ana vifaa vyote, ana uwezo wa kutekeleza miradi katika kiwango kikubwa. Manake si taasisi ya kufanya miradi midogo midogo. Ana uwezo wa kufanya miradi mikubwa kwa wakati mmoja, ana vifaa, ana uwezo wa kuproduce na akaleta katika quality ambayo inatakiwa. Ndio maana serikali imeiamini ikaikabidhi miradi hii kwa kiwango kikubwa kulinganisha na taasisi zingine zozote zile za binafsi.
Kwa upande wa mwakilishi wa mshauri elekezi Mhandisi Maro Rebukambara, anaelezea kazi zinazoendelea pamoja na kuridhishwa kwake na kazi zinazotekelezwa na mkandarasi.
Kwa bahati nzuri mimi nimefanya na TBA wakiwa consultants, sasa nafanya nao kazi kama wakiwa wajenzi. Nitake kusema kwamba tusiongee mengi, kwa ufanisi niliouona nilikuwa nawajua kama consultants, lakini hata hivyo kama contractor wako vizuri sana. Kwa kweli TBA ni wazuri katika pande zote mbili, contracting na designing. Siri ya mafanikio yetu kikubwa ni ushirikiano kati ya mshtiri, contractor na consultant. Wasiposhirikiana kazi haiendi. Tumejaribu kupata ushirikiano katika kila hizo nyanja nilizozitaja, na kweli kazi inaenda vizuri, tunaamini tutafanikiwa.
Mhandisi Alinanuswe Mwakiluma, msimamizi wa mradi wa ujenzi wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, anaelezea matarajio yake mara baada ya ziara hiyo.
Jisikia kwanza vizuri kupokea wenzetu kutoka Zanzibar, lakini pia tumeweza kushare nao uzoefu wetu tulionao. Tuna imani kwamba yale ambayo wamejifunza kutoka kwetu yatawasaidia na wao pia wakiwa wanatekeleza shughuli za ujenzi kama hizi hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ziara yao kuja hapa katika mradi wetu wa ujenzi wa jengo la utumishi ina manufaa zaidi kwao pia na kwetu pia.
Awali akifanya wasilisho la ubunifu wa mji wa serikali uliofanywa na TBA, mbunifu majengo Esau Nzumba anaelezea mambo yaliyozingatiwa wakati wa ubunifu.
Kwa study ambayo tulizifanya na majengo tuliyobuni, tumebaini kwamba tukitumia umeme wa jua, tukivuna umeme wa jua tutapunguza gharama kwenye majengo kwa 25%. Kwa sababu sehemu nyingi, sehemu za corridors tutatumia mwanga wa jua, tutatumia sola, na sehemu nyingine za nje kwenye external tutatumia sola. Kwa hiyo kwa kutumia hivyo hapo tunapunguza gharama kwenye majengo. Lakini unajua kwenye AC pia kumekuwa na changamoto. Unajua tunafanya hizi kazi lakini tunakuwa na changamoto nyingi. Nimeingia ofisini lakini na mawazo mengi. Naweza nikatoka hapo nikaondoka tu bila kuzima AC. Kwa hiyo hapo kaingia asubuhi nakuta chumba kimekuwa kama fridge. Kwa sasa AC ambazo tumezifikiria ni automatic. Baada ya muda fulani ina sense inajizima yenyewe. Kwa namna hiyo hapo tunapunguza gharama za matumizi ya umeme. Lakini kwenye ankara ya maji pia tukivuna maji ya mvua, kwa sababu catchment ya roof zetu ni kubwa, tutavuna maji mengi. Tunahitaji maji kwa ajili ya umwagiliaji, lakini tunahitaji maji kwa ajili ya fire na mambo mengine. Kwa hiyo tukifanya hivyo hapo tunapunguza gharama za maji kwa 30%.
Bi Hawa Natepe, mbunifu majengo kutoka ZBA, anaelezea mambo aliyojifunza katika ziara hiyo.
Kwanza niwapongeze TBA kwa designing nzuri ambazo zinakwenda na wakati huu ambao tuko nao, lakini kubwa ambalo nimejifunza walivyoanza kutengeneza zile standard zao wenyewe kwa mujibu wa mahitaji ambayo yanahitajika, kwa maana Zinasaidia kwanza kupoteza zile space kubwa zaidi kwenye ofisi kwa ofisi, na pia inasaidia kupunguza ule ukubwa wa jengo lenyewe. Hicho ni kikubwa sana ambacho mimi nimekiona, ambacho nadhani nikitoka hapa nitabeba hizo standardi zao kwenda kufanyia kazi kwa upande wa kwetu. Manake tunafanya designing za tofauti tofauti, lakini mara nyingi tunakuwa ni vyema kwa sababu unatakiwa umsikilize mteja wako nini ya mahitaji yake anayoyataka. Lakini kule kumsikiliza kwako, kwa maana kama utakuwa umejiwekea zile standard kama ulivyoziwekea, zinaweza zikapunguza hata zile gharama kuwa kubwa zaidi.
Sambamba na mradi wa mji wa serikali, Mheshimiwa Katibu Mkuu Joseph Kilangi alitembelea mradi wa ujenzi wa nyumba 3500 kwa ajili ya watumishi wa umma unaoendelea katika eneo la Nzuguni, ambapo jumla ya nyumba 150 zimeanza kujengwa katika awamu ya kwanza, pamoja na kutembelea mradi wa ujenzi wa nyumba 20 za viongozi katika eneo la Kisasa. Akizungumza juu ya miradi hiyo, Mheshimiwa Kilangi anasema.
Mradi huu ni kwetu sisi itakuwa ni chachu, kwa sababu na sisi tuna concept ile ile ya kujenga nyumba za viongozi. Sasa nilikuwa na hoji sana, naangalia, najifunza, nasema kumbe unaweza ukajenga nyumba nzuri na mfanyakazi akakaa, kiongozi akakaa na akafanya kazi zake vizuri tu. Ni design moja nzuri sana. Kwanza kuwa na nyumba nyingi kama hivi 300, na sasa hivi ziko hapa karibu 20 ambazo namalizia. Kule tumetoka kule kuna nyumba zaidi ya 3500 mradi ule ukikamilika. Maanake ni kwamba wafanyakazi wote watakuwa katika mazingira mazuri. Na usisikie kufanya kazi na kuleta ile kudeliver vizuri. Moja kinachosababisha ni kuwa katika mazingira mazuri ya maisha. Yaani kwa maana kwamba uishi katika nyumba iliyo bora. Ndio sera yetu toka wakati wa enzi za tano. Nyumba bora, siasa safi. Sasa kama wafanyakazi wetu wote wa serikali wataishi katika nyumba zile 3500 tunazosema, na hapa ziko nyingine 300, sasa hivi ziko 20 za maliziko hapa. Maana ni kwamba hata ile production katika serikali yetu itakuwa ni nzuri, service katika taasisi zetu itakuwa nzuri. Mtu hutotoka nyumbani ukiwa na wasiwasi, sijui leo nyumba inavuja, kipindi hiki cha masika sijui kutakuwa na mafuriko. Hicho kitu ndani ya akili za wafanyakazi kutakuwa hakuna. Itakuwa ni kuchapa kazi kwenda mbele. Kwa hiyo hatua hii kwa kweli mimi naona ni hatua moja nzuri sana.
Wakati wa ziara hiyo, kaimu mkurugenzi wa idara ya miliki kutoka TBA Bwana Saidi Mndeme anafafanua namna TBA ilivyojipanga kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba 3500 pamoja na mradi wa ujenzi wa nyumba 20 za viongozi na kuahidi kuendelea kushirikiana na ZBA katika mambo mbalimbali.
Tumekuwa na ziara nzuri ya siku mbili ambayo ni kielelezo tosha cha mashirikiano mazuri kati ya wenzetu wa ZBA pamoja na sisi wakala wa majengo Tanzania kwa maana ya TBA. Na ziara yetu imekuwa na manufaa makubwa na tumeweza kuona kwa kuanza na mradi wetu mkubwa ambao tunautekeleza sasa wa ujenzi wa nyumba 3500 za watumishi wa umma eneo la Nzuguni. Wameweza kujionea ni namna gani au kiasi gani tumeweza kujipanga katika utekelezaji wa mradi huo, na sasa tayari jumla ya nyumba 150 tayari zimekwisha kuanza kujengwa kwenye eneo lile, na tunatarajia mpaka kufika mwishoni mwa mwezi wa sita, mwezi Juni mwaka 2022 nyumba hizo zitakuwa zimekamilika. Wameweza kuona ni namna gani tumejipanga kwenye eneo kwanza la material. Wamefika wameona ni kiasi gani ambacho tumeweza kuhakikisha mahitaji yote ya material yanayohitajika yako site. Lakini wameona pia viwanda mbalimbali ambavyo tumevianzisha kwa ajili ya kuhakikisha kwanza tunapunguza gharama za ujenzi, lakini pia tunahakikisha material yanayotumika yapo kwenye ubora unaostahili. Wameona kiwanda chetu kikubwa cha uzalishaji wa zege kwa maana ya benching plant, lakini wameona kazi kubwa inayofanyika ya uzalishaji wa tofali zaidi ya tofali 6,000 au tofali 6,000 kwa siku. Lakini wameona namna gani ambavyo tumeweza kuhakikisha tumenunua material mengi kwa wakati mmoja. Material mengi yamenunuliwa in bulk. Wameona nondo, wameona mawe pamoja na simenti ambazo tayari zimeshaandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Lakini pia ukiachana na huu mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma eneo la Nzuguni, tumepata fursa pia ya kutembelea ujenzi wa nyumba 20 za viongozi eneo la Kisasa.
Wameweza kuona ni kiasi gani nyumba hizi zimebuniwa na kusanifiwa vyema, kwa maana ni nyumba za kisasa kabisa kama ambavyo tunavyoziona. Lakini tumeweza kushare utaalamu au na uzoefu juu ya usimamizi na uendeshaji wa nyumba hasa za viongozi kutokana na uzoefu wetu ambao tumekuwa nao. Wakala wa Majengo Tanzania umekuwa na jukumu kubwa la kusimamia na kuendesha milki za serikali, lakini pia tukiwa na jukumu kubwa la kusimamia nyumba za viongozi.
Vilevile, Bwana Mndeme amezungumzia manufaa ya ziara hiyo.
Mpango kwa maana ya ZBA wamekuwa kwenye mpango wa kuanza ujenzi wa nyumba za viongozi za mawaziri kule Zanzibar pia. Kwa hiyo tumetumia fursa hii ya semina au ziara hii ya siku mbili kuweza kuelezana kwamba sisi kutokana na nyumba ambazo tumekuwa nazo Dar es Salaam maalum kwa ajili ya nyumba za viongozi eneo la Mikocheni, Kijitonyama na Masaki, na ubunifu mpya ambao tumeufanya wa nyumba mpya za viongozi hapa Dodoma, ni kwa kiasi gani tumeweza kujipanga kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa, na tunaamini kupitia ziara hii pia wao watafanya vyema kwenye eneo hilo pia.
Maendeleo mazuri ya utekelezaji wa miradi hiyo yalipelekea Mhandisi Kasim Omar kuahidi kutumia mbinu mbalimbali wanazotumia TBA kwa lengo la kuongeza ufanisi wa ZBA kama anavyofafanua.
Mi niwapongeze TBA kwa kazi wanazozifanya. Serikali imewaamini sana, na ndio maana miradi mikubwa kama hii kwa kiwango, kwa asilimia kubwa imeletwa TBA. Kwa mfano kwenye design stage almost 100% imefanywa na TBA. Usimamizi kwa upande wa TBA imechukua asilimia kubwa sana. Kwa hiyo maana yake inaonyesha kiasi gani serikali inawaamini kwa utendaji wenu. Mmefanikiwa sana, na nadhani si muda mrefu hizi formalities zishakaa sawa, tutaona watu wetu watakuja huku, si muda mrefu sana. Nadhani kwa sababu hii mradi huu si wa kumaliza leo na kesho, lakini muda mfupi ujao tunategemea hata sisi watu wetu waje kujifunza kama nilivyoongea mwanzo. Kwa hiyo tumtegemee wageni hao, watakuja, watakuwepo kwa muda.
Kwa upande wa mratibu wa shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ Bwana Khalid Hamran anaeleza manufaa ya ziara hiyo kwa pande zote mbili za muungano pamoja na kupongeza ushirikiano uliopo kati ya TBA na ZBA.
Kwanza kabisa nimefurahishwa na TBA kwa hichi kitendo chao kizuri na cha kizalendo, kwa sababu Tanzania tuna nchi moja lakini serikali mbili. Kwa hivyo kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tuna taasisi zetu ambazo zinashabihiana, zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo kitendo ambacho wamekifanya TBA kualika ZBA kuja kujifunza katika ujenzi wa mji wa serikali Dodoma ni kitendo cha kizalendo na cha kiungwana sana, kwa sababu wao TBA wako mbali sana katika utendaji wa majukumu yao kila siku ya kazi, na wenzao bado wako nyuma kidogo katika utaalamu huu. Kwa hivyo kualika kuja kuwapa mafunzo ya vitendo kama haya ni swala muhimu ambalo mimi mwenyewe limefurahisha kama mratibu wa shule ya serikali, nimefurahia sana. Lakini ningeziomba tuna taasisi nyingine za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zile za Zanzibar kuwa na mashirikiano kama haya ambapo taasisi mbili wanazo wajifunze kutoka TBA na ZBA, kwa sababu taasisi hizi mbili zinafanya kazi kwa pamoja na zinashirikiana katika hali zote. Kwa hivyo kama mratibu wa shule ya serikali imefurahishwa na hili, na naziomba taasisi zote ambazo zinashabihiana katika majukumu yao na kazi zao kawaida, basi washirikiane waweze kufanya kazi kwa pamoja.
Akiongea kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TBA, mkurugenzi wa idara ya ujenzi Mhandisi Likimaitare Naunga anatoa shukrani za dhati za TBA.
Ningependa tu kuwashukuru sana ZBA, Mheshimiwa Katibu Mkuu na management ya ZBA kwa kuichagua TBA kama sehemu ya kuja kupata uzoefu katika hii sekta ya ujenzi, kwa sababu wangeweza kwenda sehemu yoyote duniani, lakini wameichagua TBA. Kwa mantiki hiyo, na sisi tumejisikia vizuri kwamba kuna watu wanatuona, hasa taasisi za umma, na kutambua kwamba tunaweza kuwa sehemu ya kujifunzia, sehemu ya kuongeza uzoefu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa ZBA kwa kutuchagua.
Ikumbukwe kuwa ushirikiano baina ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA umekuwepo kwa muda mrefu, ukihusisha ziara za mara kwa mara zikiwa na lengo la kubadilishana uzoefu ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali yanayohusu ushauri na usimamizi wa miradi, ujenzi pamoja na usimamizi wa miliki za serikali.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki cha leo ambacho kimeangazia ziara maalumu ya siku mbili iliyofanywa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Joseph Kilangi, pamoja na menejimenti ya Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na TBA jijini Dodoma. Miradi hiyo inajumuisha mradi wa ujenzi wa mji wa serikali awamu ya pili katika eneo la Mtumba, mradi wa ujenzi wa nyumba 3500 za watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni, pamoja na mradi wa ujenzi wa nyumba 20 za viongozi katika eneo la Kisasa. Usikose kufuatilia vipindi vingine vitakavyoletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine.